Okay, hii ni Jifunze Leo YouTube channel. Ni jioni, ni wakati mwingine tena tuweze kujifunza silabi za Kiswahili pamoja na irabu pamoja na herufi za Kiswahili. Lengo ni wewe kutaka kujua kusoma pamoja na kuandika bila shaka yoyote. Nini basi nikwambie ni kwamba hivi tunazo silabi ambazo leo tunaenda kujifunza. Silabi hizi ni ka, ke, ki, ko, ku, halafu pa, pe, pi, po, pu. Mwishoni tutaenda kuunda maneno yanayotokana na hizi silabi. Kwa majina naitwa Mwalimu Paul Mgawe. Usikose kusubscribe hii channel, lakini usisahau kugonga kengele baada ya kusubscribe hii channel. Basi moja kwa moja twende tukajifunze kusoma silabi pa, pe, pi, po, pu. Hizi ni silabi. Silabi pa, pe, pi, po, pu. Silabi pa, pe, pi, po, pu. Hizi ni silabi. Au unaweza ukaanzia huku mwishoni na kurudi nyuma. Pu, po, pi, pe, pa. Pu, po, pi, pe, pa. Maana kusoma kuanzia kwenye a mpaka kwenye u unaweza ukahisi kama ni rahisi sana. Hata mtoto anapotaka kujifunza kusoma na kuandika au kusoma irabu, anapokuwa au kusoma silabi, anapokuwa anaanzia mwanzoni kwenda mbele, mtoto anatiririka, anaimba, kwa sababu hata ambaye hajaenda shule huwa anaweza kuziimba hizi silabi vizuri. Ila sasa mwandikie, alafu mwambie anzia upande mwingine, anza kurudi nyuma, ndipo utajua kwamba mtoto ameanza kushika, au kama wewe unajifunza utajua umeanza kuzishika au la hasha. Okay? Basi baada ya kujua pa, pe, pi, po, pu au pu, po, pi, pe, pa, basi tujue kwamba kuna maneno ambayo tunaweza tukazalisha hapa, lakini twende tukajifunze nyingine inaitwa ka, ke, ki, ko, ku. Ka, ke, ki, ko, ku. Au unaweza ukaanzia mwishoni ku, ko, ki, ke, ka. Ku, ko, ki, ke, ka. Hapo unakuwa unatengeneza nafasi ya wewe kuweza kuzishika hizi silabi na kuzielewa hizi silabi, kwa sababu unaweza kuanzia mbele ukaenda nyuma, nyuma ukaenda mbele. Basi je, ni maneno gani ambayo tunaweza tukazalisha kutoka kwenye hizi silabi? Mimi sina mengi, nitakupa na wewe kazi, unitajie maneno yasiyopungua. Mimi naona maneno ambayo hayapungui kama 10 kutoka kwenye hizi silabi, lakini mimi nitakupa maneno machache. Okay, nianze na neno hili hapa. Kwenye silabi kake kiko ku na pape pipo pu, tunaweza tukapata neno piki piki. Hapa pi ki piki, tunaweza tukapata neno pi ki piki. Okay, lakini tunaweza tukapata pia neno paka. Unaona hapa paka, paka. Basi mimi nikuletee picha za hivi vitu. Pikipiki hii hapo. Kwa unaposema pikipiki, hii ndo piki piki, hii ndo piki piki, hii ndo piki piki. Okay? Lakini pia unaposema paka, huyu ndo paka. Huyu ndo nani? Ndo paka. Huyu ndio paka. Okay?
Basi usikose kusubscribe hii channel ili ikuletee mafunzo mengine mengi, lakini kwenye comment nikukaribishe nitajie maneno mengine matano ambayo kwa wewe umeweza kuyaona yanaweza yakatokezea au yakaundwa kutokana na ka, ke, ki, ko, ku na pa, pe, pi, po, pu. Basi mimi nikutakia wakati mwema. Kwa majina Tapo Mgaya. Usikose kusubscribe hii channel, kisha subscribe, usahau kushare, usahau comment pamoja na kulike. Tukutane kwenye video nyingine. Asante.